Kuharibika kwa mali. Hapa studioni tumebahatika kuwa naye Mheshimiwa Chege Mwaura ambaye ni mwakilishi wodi katika eneo la Ngara katika kaunti hii ya Nairobi. Karibu sana Mheshimiwa Chege.
Asante sana Nimrod.
Pia tuko naye Anthony Muchiri ambaye anahusika katika kufikia maeneo ya matukio, kwa kimombo anasema head of response katika shirika la Msalaba Mwekundu. Amekuwa mstari wa mbele kuweza kupokea matukio jinsi yalivyokuwa akitokea kuanzia siku ya Ijumaa na pia vile vile athari zilizokuwa zinawakodolea macho. Karibu sana Bwana Anthony.
Shukran.
Hatimaye tunaye mhandisi Evans Omwenga ambaye ni mtaalam wa mipango ya jiji. Jambo moja ambalo limetokea kwamba limesababisha baadhi ya mito, vyanzo vya maji, chemichemi na kadhalika kuweza kufurika kwa urahisi na hatimaye kuelekeza maji katika sehemu ambazo maji yalikuwa hayastahili kufika. Karibu sana katika studio. Lakini moja kwa moja nafikiri nianze na wewe Mheshimiwa Chege Mwaura, hali halisi wakati umezuru eneo la Ngara, kwa sababu ni sehemu ambayo nafikiri ni moja ya sehemu ambazo ziliathirika pakubwa katika jiji hili la Nairobi.
Athirika kweli kweli kweli.
Si sehemu ambayo iko mbali sana na katikati mwa jiji hili la Nairobi.
Na mwanzo ni wape ambao wameathirika pole, kwa sababu janga la mafuriko kama janga ingine yote ni ajali. Hakuna mtu aga amepangia, na ni ya kwanza kama viongozi tuseme pole na tuseme chochote ambacho tunafaa kufanya whether ni mambo ya sheria ama kuweka operationally ambayo itaweza kusaidia, tuko tayari. Ya pili niseme eneo mojawapo ya zile eneo ziliathirika kama Grogan ndio iko Ngara, na ukiangalia kuna mambo
Pengine utueleze kufikia sasa pale pale ile sehemu walikufa watu wangapi, pengine ripoti ambazo unazo wewe.
kuna ile ripoti ambayo inapeanwa na wale wajamaa wako pale, lakini kuna ile ambayo inapeanwa na serikali na vituo kama Red Cross.
The Red Cross.
Sasa ndio ningoja hawa waseme, ingawa pale kulingana na ule mtu asipopatikana anawekwa kwa ile list. So kunayo hiyo list ambayo singetaka ni peane kinyume na ile sababu ya ground. Nilikuwa pale jana kazuru mchana au na Sunday, nikaangalia vile tukio lilikuwa, na kusema kweli kuna sehemu mbili ambayo ama uangalie, kuna mambo mara mbili unafaa kuiangalia. Kwanza ukiangalia kuna area ambayo ilikuwa canalized, ile mahali imejengwa. Pale ambapo pamejengwa kama kwa ule jamaa mwekezaji Mchina, kuna mahali kuna project unaona ametengeneza canal hapo pake, unaona maji yanaenda mzuri. Shida inakuja pale kanali ilikuwa imetengenezwa zamani ilibomoka. Sasa maji inapata njia ya kuingia kwa barabara na kufuata njia tofauti na ile ya njia sahihi ya mto. Hapo ndio shida kubwa ambayo iko, kwa sababu maji ikija na inakuja kwa kasi sana, ikipata tu mpenyo ya kupita ile njia sio hii, kwa sababu ya pressure ambayo iko nayo inaingia na chochote itapatikana huko. Ni ulikuwa unaona inasomba, alafu ikienda kurudi kwa ile njia inarudi kama ilikuwa na gari ama chochote ilikuwa inapata kwa barabara yake, inakuwa inarudishwa kwa mto. Sasa kwa mto ulikuwa unaona mataa yakiwaka, gari zikisonga. So ya muhimu ni kufanya ile preparedness ambayo kidogo kama Wakenya na kama serikali tukubali pale tunakosea, kwa sababu hata ukiangalia kihospitali sisi wengi waga tunapenda kufanya ile curative, ile nimekuwa mgonjwa sasa ndio naenda hospitali, badala ya kufanya ile preventive medicine ile ambayo unataka kumezuia kabla.
Badala ya kuzuia.
So hapo kijamii, kibinafsi, kiserikali tumeanguka.
Naam. Tutafikia hapo katika kuzungumzia suluhisho na kadhalika na utepetevu uko sehemu gani. Lakini Anthony, nije kwako wewe. Tupe idadi kamili kufikia sasa, manake kufikia jana wakati tukitoa taarifa zetu za usiku ilikuwa idadi kamili nchini ni watu 43, ripoti zingine zikawa zinasema 42. Lakini hapa Nairobi hususan wameaga watu wangapi na ni sehemu gani ambazo kulingana na nyie athari zilikuwa kubwa zaidi na ni kwa nini?
Shukran. Pia nianze na kusema pole na pia kupeana rambirambi zetu kwa wale waliopoteza wapendwa wao na familia. Kisha niseme hili ni janga ambalo Wengi hawangetarajia. Tulipata ujumbe kutoka kwa wahariri wa hali ya anga kwa kutakuwa na mvua kupita kiasi, lakini hii nayo iliyokuja ilikuwa zaidi ya ile kina ambayo hata tulikuwa tumeelezewa. Kwa hivyo itakuwa ngumu kuwatoa watu wengi makosa, kwa sababu ilikuja ikapita kiasi, na tukiangalia baadaye ilipita zaidi ya milimita 100 kwa masaa machache sana. Na ndio ndiposa unapata mara ya kwanza tumepata kuona magari yakibiringishwa, yakisombwa na maji na kubiringishwa katika jiji letu.
Yanasombwa kiasi
Baada ya kusema hivyo, katika nchi nzima tumeweza kuwa na watu wengi sana wameathirika, kadri ya 28,000 mafamilia ambao wameathirika, lakini wale wamepoteza manyumba yao na wakakuwa wametolewa nje ya manyumba, kufikia asubuhi ya leo ilikuwa imefikia 6,827 kote nchini.
kote nchini. Pengine utueleze kaunti sana, kwa sababu tuliona Nairobi ilivyoathirika. Kaunti nyinginezo kama Nairobi ambazo ziliathirika zaidi
Kumekuwa na maafa na maathiri upande wa Makueni, Kitui, Machakos, Migori, Homa Bay, Tana River pia. Upande wa Tana River maji hayo yote yanayoshuka hivi sasa kufikia mwendo sasa tunasema masaa kama 24 imebakia, pia zile sehemu za Tana River zote zitakuwa zimesombwa na tunaelezea watu tayari kule waanze kuondoka.
yanaelekea kule.
Sehemu za magharibi ndio ziliathirika zaidi kwa sababu mvua imekuwa ikinyesha ikiendelea na mito imevunja kingo zake kama River Nyando, na hivi sasa pia wale wamepata kutolewa manyumbani kwao. Naam.
Naam, asante. Mhandisi Omwenga, umemsikia Bwana Anthony akizungumza kwamba ni mvua ambayo haikutarajiwa kwa wingi namna hiyo na kadhalika. Na kwa bahati mbaya ingekuwa imenyesha siku nyingine mbili tatu, nafikiri athari zingekuwa kubwa zaidi kushinda ilivyo sasa. Nafikiri ingekuwa hali ya dharura haswa katika jiji hili. Lakini tuzungumzie hali ya mipango kama imeweza kuchangia hali ambayo tuliweza kushuhudia siku ya Ijumaa, kwa sababu kuna sehemu ambapo ndio tumeshuhudia mvua kubwa hasa hapa jijini. Lakini utakuta kwamba kwa mara ya kwanza tunaona kuna barabara ambazo kwa kawaida hatutarajii mafuriko, lakini Ijumaa tuliona mafuriko. Je, ni sababu za kimpango au tukubali tu kama alivyosema Bwana Anthony kwamba mvua ilikuwa nyingi kupita kiasi?
Asante sana. Na kwanza pia ningependa kutuma rambirambi zangu na kwa niaba ya shirika langu la wanamipangaji wa miji,
Karibu. Naam.
pole kwa wale ambao jamaa wamepata maafa na pia wale wenye biashara na wengineo ambao wamepata tabu nyingi kupitia mafuriko ambayo yamekuwa kwa siku mbili tatu zilizopita. Kwanza ni kweli pia ni mvua ni mingi, lakini pia tunasema tusipopanga basi tuwapanga kuanguka. Tusipojipanga basi tuwapanga kuanguka.
Pengine ufafanue unamaanisha nini?
Aha, maybe kwa lugha ya Kiingereza, okay? Failing to plan is planning to fail. Kwa hivyo kuangalia vile shida ambazo tuko nazo, kama tungekuwa tumetengeneza mipango ya kutosha, tungezuia hatari mingi sana, tungezuia maafa mengi sana.
Na kile unachozungumzia ni pengine ujenzi, mipango ya jinsi watu wanavyojenga nyumba hapa jijini Nairobi, kwa sababu katika muda wa miaka michache iliyopita tumeweza kuona kwamba katika maeneo mengi magorofa yanakuwa mengi. Lakini ukiangalia kuna sehemu ambazo ni njia za maji, kuna chemichemi, kuna sehemu kuna mito midogo na kadhalika. Ile mito sasa inaelekezwa wapi? Na ndio athari ambayo tunajikuta nayo wakati mvua inaponyesha ama namna gani? Mimi si msomi wala si mtaalamu, ndio maana nataka majibu kutoka.
Asante sana. Kwa hivyo basi kwa jiji la Nairobi lazima tuwe na mpangilio, mpango wa jiji la Nairobi. Okay? Na hata kwa miji zote lazima ziwe na mipango, okay? Ya kuonyesha vile mahali gani tutajenga nyumba za kuishi, kuna mjengo za nyumba za biashara, mahali ya viwanda, okay? Mahali shule, mahali barabara itakuwa, mahali ambayo inatakiwa iwe wazi, mahali kama mito, okay? Iwe wazi, okay? Kwa sababu ile mito ndio njia maalum za Kubeba maji wakati mvua inaponyesha, vile Mungu aliumba. Okay? Hata ukiangalia kwa Biblia inasemekana kuwa Mungu alitengeneza na akaweka mahali maji itakuwa inafanya nini? Inapita. Na hiyo mito ndio hasa mwanzo, foundation ya kupeleka maji ya mvua. Kwa hivyo katika mipango ya jiji la Nairobi, okay, ni wazi kuwa hiyo miti hatutakiwi kujenga karibu nayo, kwa sababu kuna viwango zingine kama mita 30 hivi kutoka kwa ukingo wa mto Yes.
Wa mto au chemichemi.
Okay. Lakini wapata kuwa hiyo plan imetengenezwa namna hiyo, lakini watu hawaambatani na kushikilia hiyo amri. Na kwanza kwa sababu kupeana cheti ya kujenga na kuhakikisha kuwa hakuna mtu ambaye amejenga zaidi kuelekea kwenye kingo ya mto, okay, ni kazi ya maafisa, ni kazi ya serikali ya kaunti kuangalia hivyo. Na wakati mwingi unapata kuwa wakati mwingi wale ambao wanahusika na kupeana hicho cheti ndio wakati mwingine wanafanya nini? Wanaangalia upande mwingine.
Kwa hivyo hapo ndio natia lawama.
Yes.
Zuia hapo kidogo mhandisi. Twende mapumzikoni kidogo alafu uje utufafanulie zaidi pamoja na kusikiza mengi kutoka kwa Mheshimiwa Chege Mwaura na vile vile Anthony Muchiri. Tunakwenda mapumzikoni kidogo lakini usiondoke hapo ulipo, bado tunazamia janga la mafuriko.